Kwa majina naitwa Leonard Sembeyo Maganga, ni mwandishi wa habari kutokea Kasela na Maendeleo TV, na kazi yangu kubwa ni kukuletea taarifa zote zinazoendelea kwenye kata yetu ya Kasela. Na leo tunaye katibu wa mbunge ambaye amekuja kijiji cha Nindo, kitongoji cha Selelia ambacho kimepata maafa ya kunyeshewa na mvua kubwa, hivyo amekuja kuwapa pole wale ambao wamedondokewa na nyumba zao.
Wananchi wenzangu wa jimbo la Bukene, wazee wangu, kwa mara nyingine baada ya kutoka hapa siku ya jana, tulienda tukajadili kwa kina ofisi ya mbunge, lakini pia tukawashirikisha wenzetu wa halmashauri, na mpaka leo tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo. Nikakutana na mkurugenzi wa halmashauri na yeye akasema watayajadili kwenye kikao, tuone namna ya kuongeza nguvu kwa wakazi wa Nindo. Ndugu zangu, sisi ofisi ya mbunge kwa heshima kubwa tumeona tuwashike mkono kwa shilingi 200,000 kwa kila kaya ambayo jana ziliorodheshwa hapa. Tumeamua kufanya hivyo tukiamini ya kwamba nyinyi ni sehemu kubwa sana. Nyinyi ni sehemu ambayo inaunda ofisi ya mbunge. Nyinyi ni sehemu yetu. Jana nilizungumza nikasema hakuna ofisi ya mbunge bila ya nyinyi. Si ndio hivyo ndugu zangu? Kwa sisi tutatoa kiasi cha shilingi 200,000 kwa kila mhanga. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeenda mbali zaidi. Nimezungumza na wafadhili wetu siku ya kesho ama kesho kutwa, Mheshimiwa Diwani na jopo lako utapokea hapa mboga ambazo zitawasapoti siku mbili tatu. Kwa ndugu zangu, ofisi ya mbunge ipo pamoja na nyinyi. Tunajitahidi na tutaendelea kujitahidi tuhakikishe mambo yanaenda sawa. Sisi hatutakaa kwa furaha tukiona kwamba wakazi wa Nindo wana jambo na halipatiwi ufumbuzi. Kwa hatua hizi za awali tumeona tufanye hivyo, na huko mbele kwa mapenzi ya Mungu tutafanya makubwa. Kwa kusema hayo machache, sisi sasa hivi tunatembea na sera moja au kauli mbiu moja, maneno machache vitendo zaidi.
Kitendo zaidi.
Sisi tunaelewana ndugu zangu? Bila kupoteza muda, niwashukuru sana, lakini pia niwakabidhi wale wote ambao waliokuwa wameguswa na hili janga fedha taslim shilingi 200,000 kwa kila mmoja. Kwa wasemwe basi.
Tendaji, una orodha yako?
Tuanze na bibi tatu.
Tatu alihoi? Utatu alihoi? Bukaga lūlū ūjū.
Bukaka upokele mkono gwa pole shilingi 200,000.
Anafanya mazoezi. Mama, pole sana.